Namna kioja kilizuka katika kituo cha polisi cha Gitaraka eneo la Mwea Mbeere Kusini baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kuvamia kituo hicho wakitaka kuwashambulia watu wanane. Wanane hao wanasemekana walikuwa miongoni mwa zaidi ya vijana 50 waliovamia ardhi ya ekari 10 ya diwani wa zamani Michael Kilonzo na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa. Kulingana na mzee Kilonzo, uvamizi huo ulifanyika asubuhi na mapema akiwa amelala.
Ni evidence. Usishike.
Tunataka kukuwekea mzuri uione.
Kitambo nikaona inakuja nyumbani, na mimi nikafuatilia. Wakasimama hapo kwa mlango. Waliposimama kwa mlango, nikasikia wako na panga, rungu na fimbo, vitu mingine tu, na wakatokea.
Na watu ni wezi ambao kwa maoni yangu nataka kusema wanataka kushtakiwa kwa robbery with violence, because walikuja wakaiba dirisha, wakaiba milango, wakaiba nguo, wakakaa kwa lori na wakaenda nazo.
Ile kitu serikali iliita ADR ama ile walisema wanataka kutuunganisha na wenye wanasema mashamba ni yao, mbona wanakawia mpaka tupigane? Maanake si tuko tayari, tuko tayari kwa vita, kwa maana hata piga nduru nikaweza kutoka, na nikitoka nitatoka na uta na mishale, na nitatoka nikijihami kabisa, maanake akipiga duru amefahamiwa.
I want to confirm to you that during the skirmishes, in the attempted eviction, 3 people got injured. And so far, the 3 have been taken to hospital, Kimbimbi. They are under medication.
I want to thank the community of this area. Na niwaulize waendelee kuwa askari wa neighbors. Maana kama sio nyinyi basi kungekuwa na damage kubwa sana.
Naam, na